Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Facebook @Malenga003, YouTube @Malenga003, Instagram @Malenga003. Kumbuka ukiniona hapa unajua tu mpango mzima Sema na Malenga, mahali ambapo tunaleta maswala yale yanayoikumba jamii, tunaleta pamoja yaliyogonga vichwa vya habari, tunaleta pamoja ili kwamba mwisho wa siku tupate suluhu na tupate majibu ya maswali hayo. Leo hii tuko na mgeni ndani ya studio ambaye utakuwa tunapiga tu story mbili tatu kuhusiana na mambo ambayo yamegonga vichwa vya habari juma zima lililopita. Kumbuka unaweza kuwasiliana nami studioni kupitia nambari yangu ya simu 0713877428 au pia vile vile 0768671794. Kumbuka pia vile vile mitandao yangu ya kijamii iko wazi kabisa, naizungumzia Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Bila shaka utanipata pale, ingia pale, follow pale, kisha I will follow back ikiwa pale ni pale IG. Kama ni Facebook, follow, like the page, kisha bila shaka utaweza kupiga gumzo pale moja kwa moja. Tutakuwa tunajiunga naye mgeni wetu, lakini nataka kukumbusha tu uko mahali pasawa, ni ndani ya mitambo ya nguvu ya 99.9 MKU Radio. Tunasema kwamba sauti yako ni sauti yetu. Zimekatika dakika ngapi? 4 tu hapa tangu timu mwendo saa 1 usiku. Mpango mzima ni Sema na Malenga. Moja kwa moja tuanze mazungumzo yetu hapa na mgeni wetu studioni hapa ameweza kusha kuwasili kabisa. Labda jitambulishe tu pale mtazamaji wangu na msikilizaji wangu akufahamu wewe ni nani.
Asante sana Bwana Malenga kwa wakati huu. Kwa majina naitwa Kipchumba, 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 Kipchumba Titus, kutoka ile kule sehemu za Nandi, karibu na Eldoret inapojulikana sana.
Kipchumba. Jina moja kama ndizi. The home of champions kule Eldoret.
Mimi home of champions kule. Mimi ni mwanafunzi hapa chuo kikuu cha Mount Kenya University.
Na
Nafanya education. Ningependa kuwa mwalimu, mtayarisha watoto wenu.
ndio.
Language ni Kiingereza, English literature. Lakini kwa sasa Kiswahili ndicho tutajaribu kukimudu Kiswahili kama unavyozoea wewe.
Aya. Kabisa. Na ukisema kwamba ni mwalimu, language ni Kiingereza, ni English literature. Kuna nadharia kwamba walimu wa English literature yani hawa hawajui kitu, yani ni starehe ndio wanapenda. Ndugu yangu, sijui wewe unasemaje kuhusiana na maneno haya?
Unasikianga ile kitu ilisema uongo, ni uongo huo kabisa.
Huo ni uongo.
Uongo kabisa huo. Uongo kabisa.
Tutajua kama ni uongo ama ni ukweli, lakini mtazamaji pale wa Facebook Live na mtazamaji wa YouTube pale @Malenga003, endelea kutegea hapa ndani ya mitambo ya 99.9 MKU Radio. Moja kwa moja tukianza, Bwana Titus, umesema kwamba wewe ni mwalimu.
Yes. Ehe.
Kuna hivi majuzi kuna wanafunzi wale ambao wamemaliza grade ya 6 wakaweza kujiunga na ile inasema kwamba ni junior secondary school, na inasemekana kuna baadhi ya wazazi ambao hawataki watoto wao wapitie ile junior secondary school.
Ndivyo. Junior secondary, yeah.
Kwa hivyo wanachukua wanafunzi wale ambao wako class 7 wanafaa kuwa class, wale ambao wanaingia wanafaa kuwa wanaingia 8.
6. 8, aha.
Kuna wale walikuwa grade 5 wanaingia grade 6.
6, yeah.
Sasa kuna wazazi wanaenda wanakula njama pale na walimu wakuu ili kwamba wale wanafunzi waingie ile class 8 pale ili kwamba wasisome hii CBC.
Waingie.
Sijui kama wewe mwalimu, mwanafunzi ambaye unasomea walimu, haya maneno ya CBC unayaona vipi? Ni mtaala mzuri ama ni vipi kulingana na wewe?
Maneno ya CBC kulingana na mimi kama mwalimu ni mtaala mzuri kwa sababu hapo ndipo mwanafunzi mtoto akiwa mdogo atatambua ni nini angependa kufanya kwa maisha.
Naam.
You know, Malenga, kama kuna kitu naitambua sana mimi ni kitu inaitwa talanta.
Naam. Talent.
Talanta inakulipa zaidi ya ile kazi unaifanya.
Kabisa.
Kwa mfano mimi, as far as kuwa mwalimu is concerned, kuna hiyo talanta yangu.
Una talanta gani?
Talanta yangu sasa Malenga.
Gani? Gani, gani, gani?
Talanta yangu hujui?
Mimi sijawahi jua.
Talanta yangu ni napenda kuzungumza na watu. Napenda kuongea na watu tofauti, watu wapya.
Wewe yani tuseme wewe ni counselor ama ni nini?
Kidogo counselor, lakini napenda kusikiza maoni ya watu. Yeah. Ni nini mtu angetaka kuniambia? Tunaweza kaa na wewe Malenga uniambie Kipchumba, kuna maneno vitu unafaa ufanye hivi.
Naam.
That mtoto wangu anataka kuingia shule. Na sasa Sitaki aingie hiyo system ya junior secondary na senior secondary.
Mm.
What could I do?
Mhm.
That is for instance, uniulize swali kama hilo.
Mm.
Mimi kama mwalimu, mimi kama mwanasiasa, mimi kama mtu unayependa kuzungumza na watu, nitakuuliza wakati ule wa 844 uliona mwanafunzi ingebidi asome hadi chuo kikuu ndio arudi aanze kutafuta kazi.
Mhm. Mhm. Naam. Mm. Mhm. Mhm. Aha.
Wengine baada ya kumaliza chuo kikuu hawajatambua talanta yao ni ipi.
Naam.
Lakini sasa hii ndio umuhimu ya kwanza hii CBC system, kwa sababu mtoto akiwa mdogo, for at least akiwa around junior secondary, akiwa class 7, class 8 hapo ndio aingie class 9, atakuwa ameanza kutambua talanta yake ni ipi.
Naam. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Wa.
Ndivyo sasa.
Kwa hivyo unachojaribu kuniambia ni kwamba hii CBC si kwamba ni mbaya.
Si mbaya,
CBC ni mtaala mzuri.
ni mzuri.
Mimi mwenyewe nimesomea 844.
Ndivyo hata
Ile shida ambazo ninaona kwa hivi sasa, kuna mwanafunzi wa CBC pale anaweza akatengeneza kitu ambacho anaweza akatengeneza boti, anaweza akatengeneza kitu, yaani ukiangalia hivi unakitamani.
ndivyo ndivyo
Mimi siwezi kukitengeneza.
unakitamani. Huo ni talanta, huo ni talanta, kwa sababu ameitambua mapema.
Eh. Ehe.
After kuitambua mapema, anaanza kuipolish, anaanza kuishainisha, kuipolish, say that by the end of akiwa senior secondary atakuwa amejua kama anataka kuwa mwanaspoti, anataka kucheza mpira wa futboli, ni futboli, mpira wa miguu, futboli.
Naam. Eh. Eh. Naam. Mm. Naam. Mpira wa miguu ule.
Hapo ataanza kusharpen hizo skills zake pole pole, na mwishowe ataweza kuwa kama Ronaldo,
Mm. Mhm. Wah,
kama Messi.
Messi.
Hivyo sasa.
Kwa hivyo wale wazazi ambao wako pale, mtaala wa CBC si mtaala mbaya kama anavyotuelezea hapa, na ni mtaala ambao ni mzuri. Wale wenye talanta wote wakienda kule, kama wewe unataka kucheza mpira, basi ingia uwanjani ucheze uwe kama Ronaldo ama Messi, na wale wengine wote wenye talanta, wasanii pia waende wafanye mambo yao. Na amesema ni mtaala mzuri kuliko ule wa 844 ambao mimi Malenga mwenyewe nilisomea ule mtaala wa 844 ambapo hapo pia naweza kubaliana naye. Kwa hivyo msiende pale msumbuane na walimu wakuu kwamba unataka mwanao pale pengine asonge hatua nyingine pale aende class 8 ili kwamba aruke ile junior secondary school na ile senior secondary school. Na tukisalia papo hapo, kuna maswala ya nidhamu kwa wanafunzi.
Ndivyo nidhamu ya ndio.
Kabla ya mtihani wa kitaifa kufanywa, ulikuwa unasikia visa kwa hiyo sijui mwanafunzi amefanya nini mahali fulani, wanafunzi wamefanya nini, amepiga mwalimu kule sijui wapi. Sana sana visa hivi vilikuwa vinatoka kule upande wa Nyanza, nazungumzia kaunti ya Kisii, Nyamira, ulikuwa unasikia visa kama hivyo, na kuna visa vya mimba za mapema kwa wanafunzi hususan kule Ukambani na kule Pwani. Hivi unadhani inasababishwa na nini mimba za mapema na vile visa vya utovu wa nidhamu shuleni inasababishwa na nini?
Kulingana na mimi na pia mawaidha ninayotaka kuwapea wazazi ni mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, kwa sababu mtoto ukimpa freedom, as far as technology is concerned, siku hizi unaweza pata watoto wengi wako na simu zao.
Mhm. Naam, ndivyo kwavyo. We. Mm. Mhm. Mm.
Kuna mzazi unafaa kuwawekea parental lock, haufai kuona kila kitu katika kile runinga ile ya nyumbani.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni part of nidhamu.
Mm.
Unaundia timetable that wewe ukitoka shule, we fika, jitayarishe, jipange, relax kidogo, saa 2:30 baada ya kula chajio anza kusoma.
Mm. Naam.
Saa 3:30 mtoto amelala.
Ehe.
Kesho asubuhi araukie routine inayofuata hivyo hivyo.
Ehe.
Kulingana na maneno ya mimba za mapema, wasichana siku hizi they try and emulate what their mothers tell them.
Naam. Ehe. Naam.
If a mother takes you to God,
Eh.
if a mother starts nurturing you early that my girl, this is how it should be done.
Ehe. Mm. Naam.
Actually, ule mtindo wa kitambo, ule wa mzazi mama anaongelesha wasichana wake na mzazi baba anaongelesha vijana wakifanya kazini, I think was the best compared to now.
Naam. Mhm. Eh.
Because sahii utapata baba wako na uhusiano mkubwa sana na wale wasichana wake, na mama kwa ule the other side ako na uhusiano mkubwa tena na vijana wa yes.
Mhm. Naam. Mhm. Na vijana wake.
Hapo kuna upotezo wa ile nidhamu, kuna ile kuzoeana, kuna ile kuzoeana.
Nidhamu inapotea, kuna kuzoeana sana.
Say that msichana, yes,
Ehe, hakuna mpaka hawataambiana yale ambayo yanafaa kuongelewa. Mhm.
msichana akizoeana na baba, apatane na mtu for example Malenga, si wewe, apatane na mtu kama Malenga
Mm. Mbona unatumia mfano wangu?
Okay, mtu mwingine apatane na huyo mtu.
Ehe. Ehe.
Jamaa anajijua, jamaa anajua kurusha mistari.
Mm. Mhm.
Baba haambiangi yeye mistari, analetanga yeye karibu.
Mhm. Ehe.
Huyu kijana atupe tu mistari kidogo.
Naam.
Hapo ndipo mimba za mapema zitatokelezea.
Hii inaenda.
Hiyo imeenda.
Kwa hivyo unasema kwamba wasichana wako karibu na mama zao. Unajua tukizungumzia mimba za mapema, tusiangalie sana upande wa msichana peke yake.
Ndivyo. Yeah.
Tuangalie pia upande wa mvulana.
Wa vijana. Yeah.
Yule mvulana mpaka atoke kule afike mahali kwamba ataona msichana amtongoze, amtie box pale hivi na hivi, oh sijui nitakununulia chips mayai, oh sijui nitakupatia sijui nini, nitakununulia ndege, oh tuko na gari sijui ngapi, mpaka afikie pale.
Nitakununulia chips. Nitakupea kalamu. Ndio hivyo sasa.
Kwa nini ifikie pale?
Kwa sababu pia the strictness of the parents.
Mhm.
The strictness of the parents.
Mm.
Malenga, if you can tell me how you were brought up, mzazi wako angekwambia Malenga, this is wrong.
Uh-huh. Yeah. Mm.
But nowadays you realize that parents are busy working. They are looking for money.
Yeah.
They are not giving their children that love, that affectionate.
True.
They are not giving enough time to their children.
Sure. Mm.
Wanaachia watoto maids, watu wanaosaidia pale nyumbani.
Mm.
Of which huyo juu huyu si mtoto wake, atampa nini?
Mhm. Mm.
Freedom.
Mhm.
Hata mwambia hii ni ukweli, hii ni urongo.
Mm.
Ataacha ajifanyie, ajipate mwenyewe, unaona?
Mhm.
But sasa kama wazazi wangekuwa na ile nia kama ya kitambo that nitapea mtoto wangu nafasi kama hii, say that Sunday nimechukua kanisa mtoto wangu, after kanisa nimerudi nyumbani kidogo, you see, waanze kupeana advice, mawaidha za hapa na pale na kuwapea motisha watoto wenzao, watoto wao.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Wah! Hili ni swala zito kabisa, ni swala zito kabisa.
Zito kabisa.
Na tumeweza kurejea tena na mazungumzo yetu hapa tukiwa naye Bwana Kipchumba, hapa ambaye atakuwa anatueleza tu mengi. Kwa hivyo tukiingia hapa ndani Bwana Kipchumba, tukisema kwamba tunaingia katika masuala haya ni kwamba kuna hili swala zima ambalo limegonga vichwa vya habari kwamba mahakama kuu nchini Kenya, the Supreme Court, ilisema kwamba the LGBTQ community si kwamba ni mbaya, lakini wanafaa kujisajili kama an NGO.
Ndivyo. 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 Yeah. Ndivyo. Yeah.
Hivi nikiuliza tu Bwana Kipchumba kwanza, swali kwako kwanza, hivi uko na mtu?
Mimi itakuwa story ndefu. Itakuwa story ndefu kwa sababu tukianza pole pole, unajua kila kitu ina utaratibu wake.
Mhm. Mhm. Naam.
Kila kitu una utaratibu wake.
Aha.
Mimi niko na mtu,
Aha.
sitaki kutangaza ni nani.
Usiseme ni nani, maana huyu hii Kenya ukisema ni nani tu hivi wanamchukua.
Sitaki, itasikia imeenda. Sitaki kusema ni nani.
Mhm.
Na kuhusiana na hilo swala umeniuliza.
Naam. Naam.
Kwanza nitashukuru rais wetu Bwana Daktari Ruto kwa maneno aliyosema, na nitanukuu.
Mhm. Naam.
Amesema, I am a man of God.
Mm. Mhm.
Even though we respect the Supreme Court, our religions and culture do not allow woman to marry a fellow woman or a man a fellow man.
Mhm. Mhm.
We cannot go to the streets to demand that they be allowed to marry.
Mhm.
This can happen elsewhere, but it will not happen in Kenya. Hayo ni maneno yake nani?
Naam.
Rais wetu.
Daktari William Samoei Ruto, rais wetu kipenzi.
Rais wetu. Hey, rais wetu wa tano wa Jamhuri la Kenya.
Mhm. Naam. Mm.
Kulingana na mimi, alivyojibu hapo ni ukweli kabisa.
Naam. Mhm.
Nitaanza na culture yetu, the Kalenjin culture.
Mm.
You know, as far as tuko town, tuko mjini,
Naam. Naam. Mjini Kanairo.
ile story ya kijijini inahitajika.
Mm. Mm.
Culture, tukifuatilia culture ya Kalenjin sana sana, juu na hiyo ndio culture naitambua sana.
Mhm. Mm. Mhm. Kila mtu anatambua culture yake.
Yes, naielewa vilivyo.
Kwa hivyo unaielewa vilivyo kutoka nje mpaka ndani.
Kwetu in the Kalenjin culture, it is always said that a lady, specifically a Kalenjin lady, should be married by a Kalenjin man.
Naam. Naam.
Those are in the ancient days.
By a Kalenjin man.
Yes, Kalenjin man.
Oh, hiyo ni ile miaka ya zamani.
Ile miaka ya zamani.
Naam.
Ndio maana nimesema katika huu mjadala nitaanza na culture.
Mhm. Naam. Culture.
Culture yetu haikuwa inaruhusu hata msichana wa Kalenjin kuolewa kutoka kabila ingine.
Naam. Ndio.
You see? And now because tuko 21st century, siku hizi wasichana wamefika mjini, wakasema tunajua A, B, C, D, tunajua kutwerk kidogo kwa club, kufanya nini, wababa zi mtaa.
Mm. Mhm. Ehe.
Sasa Ikaleta hiyo maneno that wanataka, because wanataka their fellow ladies, you see?
Mm. Mm.
Na wao kutaka their fellow ladies is not mimi sielewangi mbona wanawataka, but hiyo maneno ya kotini haifai.
Aha. Mm. Haifai.
Haifai. Biblia imekataa maneno ya kina Sodom na Gomora.
Gomora. Mhm.
Maneno Biblia ilikataa.
Mhm.
Hata ukifuatilia vizuri katika Biblia, kuna ule wakati Musa alikuwa ameenda kuleta ile commandments kutoka ule mlima Mount Sinai.
Naam. Naam. Mhm. Mhm.
Alipokuwa akikuja, aliachianga ndugu yake Aaron kazi, ambie nichungie hao watu.
Naam. Aha. Mhm.
Sasa Aaron hakuwa strict the way Musa was.
Ndio.
You see?
Mhm.
Vile Moses alipokuwa huko juu, akaona watu wake wanafanya nini?
Naam.
Walikuwa wameanza kuunda their other gods, the small g gods. Walikuwa wameanza kufanya hizo vitu ya sasa yenye inataka kuendelea sasa.
The LGBTQ.
And yes, the LGBTQ. And he threw down the stones he was carrying.
Naam.
Ndio maana tukapata commandments ni 10.
Mhm.
I don't know zilikuanga ngapi, but tukapata ni ngapi? Ni 10.
The Ten Commandments.
Yes. Sasa ukifuatilia sana kuanzia hapo, unaona hii ni kitu hata Mungu amekataa mwenyewe.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako unasema kwamba hili ni jambo ambalo halifai kuruhusiwa kabisa kulingana na mila na desturi zetu za Kiafrika.
Halifai.
Na tena pia unasema kulingana na vitabu maanake wewe umezungumzia kuhusu Biblia.
Culture, Biblia, and now according to me.
According to you.
Yes.
Ukisema Biblia pia vile vile hata Qur'ani hairuhusu maneno kama hayo.
Yeah. Uh-huh. Exactly.
Maana wengine watakwambia kwamba Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Na hawa hakuumba msichana na msichana ama mume na mume.
Wala hakuumba
Yes.
Yani nakwambia ni mambo ambayo na pia kuna mataifa mengi yamejitokeza na viongozi wengine wamejitokeza kwamba haya mambo yote inasemekana kwamba kuna nchi za magharibi, the western countries, kwamba kuna mgao fulani wa fedha ambao umetenga ili kwamba mataifa ya Afrika wale ambao wanajihusisha, wale ambao ni wanachama wa lile kundi, ambao wanajihusisha na, kwa lugha ya Kiswahili, najua maneno ya Kiswahili ni makali, wacha nisiseme, nisitumie maneno ya Kiswahili maana ni makali, lakini wale ambao lugha ya mtaani naambiwa ni sim tu.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Makali. Hivyo sasa. Mm-hmm.
Yani kuna maneno ambayo kuna serikali zile za kule western countries, kuna mgao fulani unasemekana umetengwa ili kwamba they are funding those groups here in Africa.
Mm-hmm. Umetengwa. Yeah. Okay.
Hivi unadhani ni kweli maneno haya ama ni propaganda tu za watu?
Iwe ni ukweli ama iwe ni propaganda, it is still a trap.
Mhm. Naam. Mm.
They want to colonize us, but because we cannot fall into their traps of doing their labor because of the 21st century technology and all those things.
Naam. Mhm. Naam. Mm.
So what they're trying to do is, because they know actually hadi Kenya sasa, Bwana Malenga, nikuahidi nikwambie Bwana Malenga, Jumatatu nitembelee kwa ofisi langu, nitakupa ripoti, nitakupa kazi, ama nitakutuma kwa rafiki yangu fulani akupe kazi, ama kama si kazi, kuna hela fulani utapewa.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Naam. Mm. Mhm. Mhm.
Hakika hiyo Jumatatu asubuhi na mapema utanitembelea.
Mm. Hiyo nayo ni lazima. Maana unaongea maneno ya kweli ama pengine.
Ni ukweli, Jumatatu nitembelee kwa ofisi yangu.
Kwa hivyo Jumatatu nikutembelea kwa ofisi yako.
Nitakwambia
Mtazamaji umesikia na umeona, Jumatatu niko kwa ofisi yake.
before tumalize, nitakwambia location ya ofisi yangu, what I do, and I'll give you some good advice and yes.
Ehe. Thank you.
Sasa back to the point, ni hiyo story ya LGBTQ, the funding of the LGBTQ.
Ehe. Naam. Naam.
If our president has refused, why should the funding continue?
Mhm. Yes. Sijui.
Thank you.
We, bila shaka hili ni swala zito. Tuko naye Bwana Kipchumba ndani ya studio. Kumbuka ni ndani ya mita bendi ya 99.9 MKU Radio. Niko live ndani ya Facebook na YouTube live kabisa hapa at Malenga 003 hapa. Tarehe ikiwa ni ngapi? 3 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kipindi hewani ni Sema na Malenga. 25 dakika zimekatika tangu timu mwendo wa saa 1 usiku. Tuko naye Bwana Kipchumba bado hapa. Tukiendelea Bwana Kipchumba, hayo maneno ya LGBTQ umeyakataa na watu wengi wameyakataa.
Ndivyo. Nimeyakataa. Ndivyo.
Nikuulize, hivi ni kipi ambacho kinachangia vijana wa kiume kuamua kuenda na vijana wenzao wa kiume, vijana wa kike Kuamua kuwa katika uhusiano wa kimapenzi na vijana wa kike, ilhali mimi Malenga naweza nikaangalia pale nje nipate kamrembo, nimwambie mambo mawili matatu, akiingia box yangu bila shaka hiyo imeenda. Yule mwanadada pia pale naye anaweza ona kijana mwingine ni mrembo mzuri sana, mtanashati kabisa.
Tanashati hivyo sasa.
Akifika pale amepiga suti kama yako pale, anamwambia kweli mimi nataka hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua wanaume si rahisi kukataa, akishakubali ni hivyo. Hivi mbona iwe hivi mwanamke aende kwa ama ni siku za mwisho zinatimia?
Kwanza nitaanza na kusema vile umesema, siku za mwisho zinatimia, zinakaribia.
Okay.
Siku hizi kuna pastors kadhaa, biashara linaloshika kabisa Kenya ni pastorhood.
Kwa hivyo uwe mchungaji,
Bwana Malenga, kesho nifutwe kazi.
usitake ni
Kesho nifutwe kazi.
Ndio.
I'm assuring you this. Nitafungua kanisa langu hapo Thika ya vijana.
Kwa hivyo unataka mimi pia kesho niache mikrofoni hapa ndani ya studio nifungue kanisa?
Hapana, lisiwe hivyo. Let it come in this condition that if you don't have anything to do, open a church. Kuhusiana na hiyo LGBTQ, vijana sasa ati wanataka vijana wenzao wa kiume na wengine wa kike wenzao. Kuna kasoro moja, kasoro moja.
Naam. Gani hiyo?
Na hiyo kasoro siwezi mlaumu mtu, nitailaumu teknolojia yetu.
Naam.
Watu kwa sasa wanajaribu they are trying to copy what their fellow people in abroad are doing.
Naam.
You see? You know we are developing countries. Na juu sisi tunaendelea kudevelop, what people out there are doing is not what is done in Kenya.
Kabisa.
You see? Sasa wanajaribu kufanya ile mienendo ya huko.
Watuletee zile culture zao.
Yes. And that is where utapata tuta lose our culture. In Kalenjin, it is very difficult for men to lose their culture. Ya kwanza ulisikia sisi hatu simp, ni ukweli.
You don't simp.
Sisi we don't simp.
Na kuna rafiki yangu mmoja
Ehe.
anaitwa Deno Pogba Kipkazi.
Ehe.
Huyu jamaa ni maneno yake sana hayo.
Ehe.
Na mbona mnasema Wakalenjin men you don't simp?
We don't simp. This is reason number one.
Deno Pogba Kipkazi.
Yes.
Ai.
Hatusimp kwa sababu tunajuanga hivi that women should be submissive.
Exactly.
You see?
Yes.
And a woman to be submissive, they can't be submissive to any man.
Yes.
You have to first be a hardworking gentleman, be sharp upstairs, and also know what you're doing.
Exactly. Naam. Naam.
You will never simp. Try that.
We. Mtazamaji na msikilizaji, mambo inazidi kuwa moto, mambo huku kumechemka, kumechemka ise. Ni mada nyingine ambayo ni very sensitive, very sensitive topic, na tutaongelea, najua uko na mengi ya kuongelea kuhusu hii mada.
Yamechemka hii sasa. Ni ukweli. Ndivyo, ndio, ndio.
Tutakupatia siku nyingine tena kati ya kipindi hiki, maana muda unazidi kuyoyoma, unatupatia kisogo muda. Nitakupatia nafasi nyingine kipindi kingine tuzungumzie haya mambo, maana ni mambo ambayo yananiathiri mimi, hata wewe pia yanakuathiri.
Ndivyo.
Lakini tukisonga mbele tu kidogo hivi, kuna mambo ambayo yanaendelea. Nimekwambia tutazungumzia mambo ambayo yanagonga vichwa vya habari, mambo ambayo kwa hivi sasa ukifika mtaani unasikia ni hivi na hivi, ni hivi na hivi.
Mambo yanayochemka.
Kuna jambo moja ambalo mahakama pia, mahakama kuu iliweza kusema kwamba sio lazima mtu awe na degree ndio kwamba aweze kuwa rais wa Kenya.
Ndivyo. Ndivyo.
Yaani hauhitaji zile karatasi ambazo unazitafuta wewe degree ndio uwe rais wa Kenya isei.
Ndivyo.
Sasa Bwana Kipchumba, hivi unafikiria mahakama ya juu ilifanya kitu cha busara ama ni jambo la busara kusema kwamba hauhitaji degree ndio uwe rais wa Kenya?
Yes.
Ama wewe unaona ni lazima mtu awe na degree ndio aweze kuwa rais wa hii nchi ya Kenya?
Kwanza nitasema hivi. Mtu aliye na degree, iwe of any other course, political science, actuarial science, any other course, hata kama ni ya education, but you majored, ukaenda masters maybe kamoja, ukaenda ka PhD kapili.
Naam. Naam. Naam.
What I'll say concerning that is wanasemanga wisdom is always what? Knowledge is always power.
Knowledge is wisdom.
Knowledge and wisdom are always power.
Yaani ni kama mtu na ndugu yake hawaachani.
Ndivyo sasa. Hawachani. Maarifa, kuna yale wisdom inakuanga ndani yako, yale ya kuzaliwa nayo.
Yale ya kuzaliwa nayo.
Lakini kama vile tunavyoambiwa, hakuna mtu utakuwa perfect.
Naam.
But we should try To get the knowledge. Let your upstairs be thinking of something else. That is why kitu ninachohimiza sana katika maisha yangu ni hivi: amka, sali, piga tizi kidogo, omba, not omba, tushasali, soma kidogo. Read just an article. Kaa si gazeti la leo, pitia hapo kwa simu. Tuko na technology itatuambia kila kitu. Pitia kuna nini inaendelea katika The Standard, The Star. Na pia najua MKU mtafungua, mtaanza yenu. Niliona gazeti.
Very soon, very soon.
Yeah. I hope everything shall go well.
Very soon.
Sasa baada ya kusoma, you can now go to your job. There is a quote I met in, nilipatana nayo, ni ilikuwa inasema hivi: if your bed pays you, pull it up. If your mattress, your blanket pays you, pull it up.
Na kuna one of the philosophers, ama sijui ni muite nani, sijui kama ni Nelson Mandela ama ni Mahatma Gandhi, alisema kwamba don't stay in bed unless you can make money in bed.
Continue sleeping. Yes. Exactly.
Sasa sijui, kwa hivyo umesema kwamba kama kitanda.
Kama kitanda kinakulisha, endelea kulala. Mbona niseme hivyo?
Bila shaka.
Ni kwa sababu katika miaka za kitambo kidogo, wakati wetu tukiwa wadogo, actually hatujakuwa wakubwa sana, lakini everybody has got his or her own past.
Naam.
Katika zile enzi, wakati wetu tukiwa wadogo, ungeona umeamshwa saa 1 ukiwa mtoto. By the time uko form 3, form 4, mzazi amesema amka mapema. You see? Mbona ufike huku uvute hiyo blanketi hadi saa 4?
Naam.
Mbona?
Na unaambiwa kila mtu anaamshwa na shida zake.
That is, yeah, kila mtu anaamshwa na shida zake. But one thing in common, hao matajiri wengi, hao watu unao, hiyo magari unayoona hapo saa 11 asubuhi, si watu wachache.
Naam.
They are actually people with almost everything. Almost everything. It's because their minds are open. You're thinking of this, you're thinking of this. But let me tell you, if you've got nothing to do, ndio maana ukasikianga, an empty or an idle mind is what? Is the devil's workshop.
A devil's workshop.
We should always try, keep our minds busy.
Naam.
Read, think of a business, implement it, plan on it. You see, at the end of the day, utakuwa una enjoy. Utaenda kulala mapema, hata kama ni kukunywa kachai baridi, kakofi. Kwa wale watu wanaotumia mvinyo, pia si mzuri sana kukunywa. Onja kidogo, enda lala. Ndivyo.
Haya, yani mambo yanazidi kuchemka ndani ya studio hapa, dakika zikiwa zimekatika 33 baada ya kutimu mwendo saa 1 usiku. Kumbuka unaendelea kusikiliza 99.9 MKU Radio, kipindi hewani ikiwa ni Sema na Malenga. Tunachambua tu masuala yale ambayo yamegonga vichwa vya habari. Nifuatilie kupitia mtandao wangu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram @Malenga003. Bila shaka ndani ya YouTube pia @Malenga003 tutazidi kupiga gumzo pale. Tukimalizia malizia tu bwana Titus, manake naona lisala pili hili ni lisala wenyewe kujirusha. Lisala muziki, ikizingatiwa leo ni siku ya Ijumaa.
Kujirusha. Leo ni siku ya Ijumaa.
Hii nusu saa ambayo imesalia ni watu wa kule ngoma.
Ndivyo. Watu wa kule ngoma.
Tukimalizia malizia tu, ni lipi ambalo pengine unataka mwananchi pale nje aweze kulijua kuhusiana na masuala haya ambayo tumeyazungumza katika kipindi hiki cha leo? Lile la kuongezea.
Asante kwa hilo swali. La kuongezea, la ziada.
Naam.
Inaitwa la ziada, si ndio?
Ehe.
La ziada ni let us try. Let us all try. Sijai kuwa motivational speaker. Sijui mbona unanisukuma huko.
Ehe.
Sijai kuwa mmoja. Lakini nikiwa pia sidhani nitaambia watu uongo. Unajua kitambo tuliambiwa ati huu nilisoma na ile taa ya chimney kidogo hivi, nilisoma na kiberiti, hiyo taa ya kiberiti. Mimi siwezi wadanganya. What I'll tell you is this. Malenga, to somebody who is listening to us, somebody who is watching us from pale mtandao ya kijamii, maneno yanayoibuka yasikupe pressure. Yasikupe pressure. Kila kitu huwa na muda wake. Kila kitu huwa na muda wake. Katika kitabu cha Ecclesiastes chapter 3 verse 3, everything has got its own time. Ufuate kuanzia chapter 3 hadi verse 10, imekwambia kuna saa ya kuvuna, kuna saa ya kupanda, kuna saa ya kufurahi, kukasirika, ya kulala iko, na ya kutia bidii bado iko.
Naam. Kuna saa ya kulala. Kabisa.
Unaona? That is why I'm saying maneno ya hapa, maneno yanayoibuka yasitie mtu wasiwasi, yasitie mtu pressure.
That nimeona Malenga amenunua leo Mercedes, mimi nijiambie nataka by March ikiisha nikuwe pia mna Mercedes. Hapana, muda wako utafika na utanunua ile gari unalolipenda. Ndivyo.
Haya, bila shaka hayo ni maneno ya mwisho ya mgeni wetu hapa Kipchumba. Mgeni wetu Kipchumba nitakuwa nampatia sekunde 2-3 aweze kuaga pale watazamaji wa Facebook na YouTube pale, na pia vile vile Instagram nitakuwa nawapatia sekunde 2-3 aweze kuaga pale kabla hatujaweza kupata kibao hapa, maana nimekwambia kwamba nusu saa iliyosalia hapa ni masaa ambayo kuna watu wanasema kwamba leo ni siku ya Ijumaa, mwili urudishiwe shukurani.
Ndivyo.
Na mojawapo ya kurudishiwa shukurani ni vibao ambavyo nimevipanga hapa. Kuna kibao ambacho kimependwa sana, wametuma jumbe sana hapa kina Deno Pogba Kipkazi. Pia vile vile nimemuona Mary Ann Muthoni. Na mwingine pia vile vile, wengi tu sana hapa. Wengi wameomba kibao chake kinakwenda kwa jina Zuena. Tukimalizia nakupatia dakika sekunde 2, 3, 5 hivi.
Ndivyo.
Mtazamaji wangu pale, mwambie pale mtazamaji wangu pale kitu chochote pale, mwage mtazamaji.
Nataka nikushukuru kwa huu muda. Wa pili nikushukuru huu msikilizaji wetu, mtazamaji, mpenzi mtazamaji, na kushukuru kwa kuungana na sisi katika mjadala wetu wa leo. Ya kumalizia zaidi ni tufike pale Facebook, follow mimi, naitwa Cheptile Tito. Pale Twitter naitwa Kapinch, Instagram it's Lagat. Na WhatsApp namba yangu ni ile ile, mtapata.
Haya basi, ilikuwa ndani ya Sema na Malenga. Katika kipindi kijacho cha Sema na Malenga tutakuwa na mgeni mwingine, ama tunaweza mrudisha pia vile vile Bwana Kipchumba. Lakini kwa hivi sasa hiyo tushafunga maneno na Bwana Kipchumba. Kwa hivi sasa Diamond Platnumz anasema nini? Diamond Platnumz hapa Zuena.